Tukio lao latajwa na wanawachuoni. Bwana huyo aitwa Juhaiman al-Utaibi. Juhaiman al-Utaibi alikuwa akiongoza haya mambo, na mambo mengi yamezungumzwa, sawa, na wametaja vitu vingi wanawachuoni, lakini hapa nafasi ni ndogo. Lakini mambo mengi sana yametajwa na wanawachuoni kuhusu kadhia hii ambayo itokezea huko. Wakasema wao kwamba tu'lanu dhuhuru al-Mahdi al-Muntadhar, panatangazwa kudhihiri kwa al-Mahdi al-Muntadhar. Ukisema hivyo unajua kama hawa ni nani? Mashia walitekeleza jarima hiyo, na mpaka leo jarima hizo wanaziendeleza, si ndio? Mwaka juzi tu hapa palikuwa na nini? Unga ule wa kuripuka, nakumbuka? Yaani kuna Maka na unga wa kuripuka ule. Allah azza wa jalla akahifadhi ile. Sasa hiyo teknolojia sio ile, ikajulikana walikuwa nani? Mashia. Sio miaka ya nyuma hapo, miaka mitatu nyuma kutoka leo, mitatu au minne kutoka leo. So wamerusha vile vile makombora kuelekezea kwenye Kaaba. Miaka mingapi nyuma? Haifiki mitano. Mitatu. Yaani hawa watu ni waovu kweli kweli. Sasa hawa majamaa walipokwenda pale wakalafanya hayo, Allah akatoharisha kile ambacho kilikanyagwa na matendo aljuhaimaniyin as-sufaha. Wa huna amrun lahu ahamiyatu yanbaghi at-tanwihu bihi. Nasema hapa kuna jambo la muhimu la yanbaghi at-tanwihu bihi, lazima litajwe kuainishwa kwake. Wa huwa anna ulaika as-sibiyata as-sufaha, kwamba hao vijana wapumbavu, kanu yutliquna ala anfusihim, kwamba wanajiita wao, fima balaghani, katika yale ambayo yamenifikia mimi, annahum salafiyun, kwamba wao ni salafiyun. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, limekuwa kubwa neno ambalo linatoka vinywani mwao, hawakuwa wanayosema isipokuwa ni uongo. Wa itlaquhum hadha al-ism, na kujiita kwao jina hili, ala anfusihim, la yakhruju min ahadin amrayn, moja ya mambo mawili: imma annahum la ya'rifuna al-mafhuma as-sahiha lis-salafiyya, ima hawajui kufahamu sahihi wa salafia ni nini na misingi yake. Fayakunu itlaquhum dhalika al-ism, itakuwa kule kujiita kwao jina hilo natija jahlin qad yakunu murakkaba, ni matokeo ya ujinga uliopandana. La kwanza. Wa imma annahum aradu almughalatata wat-tadlila, walikusudia uovu na upotevu. Fayakunu al-itlaqu natijata su'i qasdin, itakuwa kujiita kwao ni kwa matokeo ya ule ubaya wa kusudio lao, litashwihi hadha lismi alhabib, kwa kutaka kuchafua jina hili pendwa, kwamba ukijiita hivi watachafuka wote. Kuna watu wajiita Waislamu walakuwa si Waislamu, wakifanya uharibifu katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuingizwa makosani Waislamu sote. Kuna vijana hapa hapa tunao wanajiita masalafi, wanaharibu dawa, au sio? Sasa matusi yanakuja kwa sote, nyinyi dawa yenu ya hivi na kufurisha watu. Nasema kuna kijana akatoa hotuba msikiti fulani kwa Saudi, akamwambia kwamba kusoma masomo ya shule haramu, na atakayempeleka mtoto wake masomo yao kafanya haramu. Mbona mnaharamisha masomo ya shule nyinyi? Lakini hao maduati wengine ni walimu wa shule. Sallallahu alaihi wasallam. Alladhi, jina ambalo yani lina maana ar-ra'il al-awwala, kizazi cha mwanzo, fi hadhihi al-umma wa ummuhu wa man salaka maslakahu, na ni jina ambalo lamthibitikia aliyepita mapito yao. Kwa hiyo lengo lao ni kuchafua da'wa basi, ndio maana wakajinasibu kwamba wao ni nani? Salafiyun. Falyalam alqari'u alkarim, fahamu msomaji aliyemkarim, anna aljuhaimaniyin laysu bisalafiyin, Juhaimaniyun sio masalafi, walaysu ahlan lid-da'wa, na wala sio watu wa da'wa salafia, walakinnahum mutasallifun, lakini wametaka kuharibu hii salafi. Wamuddauna salafia, na wametaka kujiita hiyo salafi. Wazaimuna ad-da'wata ila al-islam, na wamedai wana da'wa ya Kiislam. Wa hum ba'iduna 'anil islam dhatihi, wapo mbali na huo Uislamu wenyewe.
Fadlan an ad-da'wati as-salafiyya, ziada hawako mbali zaidi na da'wa salafiyya. Intaha kalamuhu rahimahullah ta'ala. Sio kila anajiita ni salafi. Tutamjuaje kama huyu ni salafi? Sasa hivi si wengi masalafi, au sio? Wote ni masalafi. Na je, kila anayetolewa katolewa ni kweli katolewa? Kama salaf tamjuaje huyu au huyu? An-nuqtatu sadisa dhikru ba'd as-simati wa ma'alim al-manhaj as-salafi au salafiyya, kutaja baadhi ya alama zinazowajulisha manhaj as-salafi. Alama hizi huyu ni salafi, kwa alama hizi huyu si salafi. Sawa. Taqarrara mimma madha anna as-salafiyya, yamekaririwa huko aliyopita kwamba salafia hiya siratul mustaqim. Katika huu ukumbi wote tulionao hapa au huu msikiti mlikuwa mmekaa, naamini nyote mnafahamu sasa nini maana da'wa salafia, au sio? Na misingi gani salafia wanakuwa wanayo ambayo misingi muhimu ya mwanzoni, au sio? Sasa kuna alama tutuzijue, lakini tujue kwanza salafia, tukijikumbusha ni as-siratu al-mustaqim. Wa man salakaha, atakayepita naja, ameokoka. Wa man tarakaha, atakayeacha dhalla wa hawa, amepotoka, wal iyadhu billah. Lidha, kwa ajili hii, falihadha almanhaj almubarak, kwa ajili ya manhaji hilo barikiwa, walihadhihi ad-da'wati almubaraka, na kwa ajili ya da'wa hilo barikiwa, jumlatun kabiratun, kuna jumla kubwa, minal mazaya, ya vipambanuzi, wasimati albariza, na alama za waziwazi, wa hiya biikhtisari, nazo kwa ufupi, simatu, alama, wa maalimu, na vinavyojulisha da'wati wa manhaji nabii sallallahu alayhi wasallam, da'wa na mfumo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ashabihi min ba'dihi, na masahaba zake baada yake, la ghaira, na si chingine. Kuna alama maalum. فمن معالم وسمات هذا المنهج أو هذه الدعوة السلفية أولا تحقيق العبودية لله جل وعلا، التوحيد، التوحيد علما وعملا. Jambo la kubwa la kwanza tauhid. Katika jambo la tauhidi da'wa yao ndo hilo. Kwa ukiona msikiti ambao wanajidai kwamba wao ni masalafi, halafu kitabu cha tauhidi hakisomeshwi, hapo kuna mashaka msikiti. Msikiti ya kisalafi yote lazima kusomeshwe tauhid. Hata kama anasomesha fiqh mwalimu, lakini lazima aingize tauhid, sababu ndiyo lengo lao. Na ukimwona dai yeye na tauhidi vitu viwili tofauti, huyo mtilie shaka. Na akizungumza tauhid, ima azungumze tauhid au azungumze dhiddu tauhid. Ni nini? Ashirk. Sababu shirki huzungumza katika milango ya tauhid. Huyo ni salafi. Thania, tahqiqu tajridi littiba'i li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuthibitisha upweke wa ufuataji wa mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam. Wanamfuata mtume peke yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa maana hata imamu fulani yaseme, ikija hadithi ya Rasul alayhi salatu wasalam, wao wanaacha kauli ya huyo, wanachukua kauli ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thalitha, luzumu fahmi salaf as-salih radiyallahu anhum, kulazimiana na watangulizi wema, liadillati shar'iyya, katika dalili za kisheria, wa adami al-khuruj an dhalik, na kutokutoka katika hilo. Huenda la kwanza na la pili likapatikana kwa baadhi ya watu wengine, lakini la tatu ni ngumu kupatikana kwa watu wengine wasiokuwa masalafi. Rabi'a, la nne, alhadharu watahdhir, kutahadhari wao wenyewe na kutahadharisha, minal bid'ati, kwa maana kuizungumza bid'a, wal mubtadi'a, na wazushi. Lazima watawazungumza bid'a na watawazungumza wazushi. Hao masalafi ndo alama yao. Khamisa, alwasatiyatu baina alghuluwi waljafa, wapo katikati baina kupetuka mpaka na kupoka haki za watu, katikati wapo baina tafriti Wal ifrat. Sadisa, athabatu ala alhaq, kuthibiti katika haki, hawendi kulia wala kushoto. Sabia, alhirsu ala alijtimaa, pupa ya umoja, waliltilafi, na kuungana, ala alhaqi wa bilhaq, juu ya haki na kwa haki. Tumeeleza jana kwamba sio ijtimaa tu, hapana, lazima iwe ala alhaqi bilhaqi lilhaq, juu ya haki, kwa sababu ya haki, kwa ajili ya haki, ndio tunakuwa wamoja. Aliyekuwa hayupo kwenye haki huyo anatoka pembeni. Thamina, nabdhul furqati wal ikhtilaf, kutupilia mbali makundi na ikhtilaf. Tasi'a, alhirsu ala tahsili ilmi nafi'i, kuwa na pupa juu ya kuipata ilmu yenye manfaa. Jambo la kwanza la kwa wao katika kipengele hichi. Wanashrihi baina nnasi, na kuieneza baina ya watu. Wa da'watihim ilayhi, sikueneza tu na kuwaita watu pia waje. Ma'a sabri, pamoja na subra, ala al-adha fihi, imma udhiyatu nnas al-mukhalifin au udhiya bimaana zile tabu na shaka na shida za kuipata hiyo elimu yenyewe. Si mnaona hapa mkiamka usiku wengine mtaabani, au sio? Alafu taabani yenyewe nao wenyewe haipandi, kwataka subra juu ya subra, ikiwa sema siondoki, nabakia hapa hapa, iko siku nitaelewa. Hawa ndo masalafi. Jambo la kusoma wao ndo lipo mbele, na ndio walivyo sasa. Yaani mkuti salafi na mkoba kama hamna kitabu. Juzi alinikamata polisi pale mashine ya maji, natoka zangu Masjidi Buthaina, wakanikamata. Naambia mimi nanichelewesha darasani, akafungua buti na matabu matupu. Wakasema hebu mpeni funguo tukalaniwa hapa. Chukua funguo nikaondoka. Tunapotembea na vitabu sema alhamdulillah, Nurul Yaqini imenisaidia kwenye buti la Honda. Ndivyo tulivyo, sio? Sisi ni vitabu tu basi. Tusome ndio mambo yetu, hakuna jingine. Hatuna TV, hatuna chochote, ni kusoma. Sallallahu athabat. Ashira, al-amalu bil ilmi, kufanya matendo kwa elimu. Hatufanyi tu maneno maneno kama masufi. Kila ibada inakuja haya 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 haya. Kituambia ibada hii nahtaj ad-dalil ala istidlal ala hadhihi al-ibada, bas ni hilo tu. Hizi ni miongoni mwa alama, hizi zipo nyingi, miongoni mwazo ni 10 hizi. Wa hadhihi al-maalim ayuha al-ahibba adillatuha kathira, yajulishayo haya au alama hizi enyi wapendwa, dalili zake ni nyingi. Liman taammala nusus alwahyain, ni kuzingatia Qur'ani na Sunna atazikuta zimetajwa dalili hizi. Wasirata nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sira ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min aladillati aljami'a, na miongoni mwa dalili yenye kukusanya pamoja, litilkumul almaalim, ya hizo alama, hadithun adhimun jali, hadithi tukufu, wa huwa hadithu al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu, waqad marra ma'na ghaira marra, na imepita maana ya hadithi zaidi ya mara moja huko nyuma. Wa fi i'adatihi ifada, na kurejea kwake kuna kuongeza faida. Qala radhiyallahu anhu, anasema al-Irbad, wa'adana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alituwaidh sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam mau'idha, mawaidha, wajilat minha alqulub, yatia hofu nyoyo, wadharafat minha aluyun, yabubujisha kwa mawaidha hayo machozi macho. Faqulna, tukamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'idhatu muwaddi'in faawsina, kana kwamba ni mawaidha mwenye kuaga, tuusie. Qal, akasema, usikum bitaqwallah, na kusieni jambo la kumcha Allah, was-sam'i wat-ta'a, na kusikiliza na kutii kwa viongozi wenu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama ataamirishwa kwako wewe, alaika abdun, ataamirishwa atapewa imara kwako wewe mtumwa. Fa innahu man ya'ish minkum, Mambo yalivyo, atakayeishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi. Fa'alaykum bisunnati, lazimianeni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu waliongolewa. Addu alaiha bin nawajid, zishikeni sunna hizo kwa meno ya magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jiepusheni na yazushwayo katika mambo. Fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila bid'a ni upotevu. Sabaqa kalamuhu, imetangulia hadithi hii maelezo yake, lakini pia shekhe akatoa maelezo mazuri ya hadithi hii. Fata'ammal ma'i barakallahu fik, zingatia pamoja nami, Allah kubarik, ma fi hadha alhadithi, yaliyo ndani ya hadithi hii, aljami', iliyokusanya, min alfawaid almudhhira, faida zenye kudhihirisha, limaalimi hadha almanhaj as-salafi, alama za manhaj as-salafi. Fafihi, ndani ya hadithi, alwasiyatu bitaqwallahi azza wa jalla, kuna wasia wa kumcha Allah. Wa fi infadhiha, kuna kutekeleza wasia huo, tahqiqun lilubudiyati lillahi jalla wa ala, kuthibitisha ubudiyya. Alama ya kwanza ilikuwa ni nini katika simat? Tahqiqu alubudiyya. Wa fihi, ndani ya hadithi, alwasiyatu walamru biluzumi sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna wasia na amri ya kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi infadhiha, kuna kwa kutekeleza wasia huo, tahqiqu tajridi littiba'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alama ya ngapi hiyo? Wa fihi alwasiyatu walamru biluzumi sunnati alkhulafai ar-rashidin, kuna wasia na amri ya kulazimiana na sunna za makhalifa waongofu. Wa fi infadhi dhalika, na kwenye kutekeleza hilo, tahqiqun liluzumi fahmi salafi salih radiyallahu anhum kama marra, kuna kulazimiana na ufahamu, kuthibitisha kulazimiana na ufahamu wa wema watangulizi kama ilivyopita katika maelezo yake. Wa fihi at-tahdhiru min al-bid'i, kutahadharisha bid'a kwenye hadithi. Fi ifadhihi, kutekeleza, tahqiqu at-tahdhiri min al-bid'i wal-hadharu minha wa min ahliha, kuna kutahadharisha bid'a na kutahadhari kutokana na bid'a na watu wa bid'a. Wa fihi aidan anna man lazima sunnata bifahmi salafi, atakayelazimiana na sunna kwa ufahamu wa watangulizi wema, haqqaqa alwasatiyya ash-shar'iyya, amethibitisha ule ukatikati wa kisheria, walhaqiqata baina alghuluwi waljafa, na kuthibitisha baina na uhakika baina ya ghulu, kupatuka mpaka kwa juu na kwa chini. Wakana ala alwasati baina tarafai naqid, anakuwa yupo katikati baina ya viliokhalifu viwili, hayupo kwenye kupetuka mpaka kwa juu wala kwa chini, baina tafriti wal ifrat. Wa fihi aidan at-tahdhiru min al-furqati wal ikhtilaf al-madhmum, kuna kutahadharishwa kutokana na makundi na ikhtilaf zilizosemwa vibaya. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, fasayara ikhtilafan kathira faman lazima, atakilazimiana na mwenendo, amina al-ikhtilaf al-kathir, amepata amani na ikhtilaf nyingi. Wa hadha at-tawjih an-nabawi, na maelekezo haya ya kiutume, yatadammanu nassan wastinbata, yanakusanya kama ni nasi ya kisheria na istinbat, utohoaji. Al-amra bilijtima'i, amri ya kuwa wamoja, walilitilafi, na kuungana, bilhaqi, kwa sababu ya haki, wa ala alhaqi, na juu ya haki, lilhaqi, kwa ajili ya haki, bilhaqi, kwa sababu ya haki. Kwa nini mimi nawe tuko ndugu? Kwa sababu ya haki, sawa. Wa ala alhaqi, na tuko juu ya haki, kwa maana mwenendo wetu ni mmoja. Walilhaqi, kwa ajili ya haki, ikatukute mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa maana kuna wengine hapa pengine leo hii kwenye daura au tulipoanza daura ndo mara ya kwanza tumekutana, si ndio? Lakini tunapendana kwa sababu gani? Ya da'wa salafi. Haki tu imefanya tupendane. Bali kuna wengine wanadhihirisha mapenzi makubwa kwa ndugu zao salafi kuliko hata wale ndugu zao walizaliwa tumbo moja, kwa sababu yule pengine ni mtu mzushi wa bid'a. Sumeelewa? Sallallahu tawfiq sunnati. Liqawlihi fa'alaykum bisunnati addu 'alayha. Wa min al-ma'lum al-bayyin, na katika jambo lijulikanalo kwa wazi, annahu, kwamba mambo yalivyo, la yumkinu, haiwezekani, tatbiqu hadhihi almaani, kutekeleza kufanyia kazi maana hizi, wa dhuhuru hadhihi simat, na kudhihiri alama hizi, illa bililmi shar'i nafi'i, isipokuwa ilmu ya kisheria yenye manufaa. Tusome kwa sifa. Ninaona narejea tena, tusome hii dini kwa sifa. Mfahamu kwa sifa? Mtu anafanya sifa hachoki. Yule jamaa anacheza mpira kwa sifa hachoki, au sio? Tunakusudia si maana kujisifia, usome usichoke. Yaani wewe soma tu. Yaani unafungua kitabu saa 4 usiku ufanya muraja, tahamako asikia adhana alfajiri. Yaani ile hamu ya usingizi unaosoma tu. Mliondoka hapa, Sheikh Amesha alikuwa nafikiri Sheikh Abdurrahman Aweso alikuja alfajiri hapa akisifia hili jambo letu, nyinyi mshaondoka. Na kwa mifano ya nyuma akatuambia hili nyinyi hamjaanza mwanzo. Walianza kina Imam Sufyan ath-Thauri, kina Imam Bukhari. Sema wao baada ya Isha wanaanza mpaka alfajiri. Jicho halifungi, wanafanya mudhakara baada al-isha ila qubayl al-fajr wa ahyana ila al-fajr bidhatihi. Usichoke, tusome sana, tusome hasa, tusome. Sasa. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, al-khair was-sa'ada, khairi zote, alif wa lam al-istighraq wa al-istighraq, zote khairi zote, was-sa'ada na furaha na mafanikio yote, was-salah na kutengenea, wal-kamal na kukamilika, munhasirun kumedhibitiwa, fi nau'ain, katika aina mbili ya vitu, fil ilmi nafi'i wal amali salih, kwenye ilmu na kwenye matendo. Bas kitaka ufanikiwe, soma fanya matendo, soma fanya matendo, utafanikiwa fi dunya wal akhirah. Wa min al-adillati ala hadhihi as-simat, na miongoni mwa dalili ya alama hizi, au ala ba'dha, au baadhi ya alama hizi, qaulullahi ta'ala, kauli ya Allah alipotuambia amiran, hali ya kutuamrisha, bili'tisami bihablihi almatin, kushikamana na kamba yake yenye nguvu, muhadhiran min tarkihi, hali ya kututahadharisha kutokana na kuiacha kamba yake. Hablullahi huwa alislam, hablullah huwa alquran, hablullah huwa ittiba'u ar-rasul, hablullah huwa as-siratul mustaqim, was-siratul mustaqim huwa rasulullah wa sahibah, huwa manhaju as-salaf. يقول الله تبارك وتعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, shikamaneni na kamba ya Allah nyote, musifarikiane. Sharti lile lile, ala alhaqi bilhaqi lilhaq, faman khala anil haqqi fahuwa laysa minna wala nakhafu bidhikri. Nielewa. Waqal, na akasema tena Allah, munibina ilayhi, munibina ilayhi. Ahlul ilm wanasema hii aya imma itakuwa mahdhufu, sababu hii itakuwa ni mansubu bil ya, kwa sababu ni khabaru kana. Kunu munibina ilayhi, kuweni wenye kurejea kwake, au munibina ilayhi, hali ya wenye kurejea kwake. Wattaquhu, na muogopeni Allah. Wa aqimus salata, nasimamisheni sala. Wala takunu minal mushrikin, wala msiwe miongoni mwa washirikina. Minalladhina farraqu dinahum, miongoni mwa wale ambao waligawa dini yao wakaikatakata. Wakanu shi'a, na wakawa makundi makundi.
Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kikundi kwa yale walionayo wanafurahikia. Ibadhi wafurahikia yao, tablighi wafurahikia yao, hawa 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 wote ni firaq dalla. Firqa najia wahida hum salafiyun. Rejea maneno tena ya Ubaidullah al-Jabiri ya ahla sunna, ataquluna anna al-haqqa wahdakum? Qal na'am, al-haqqu indana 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 alf ma. Tunayo haki pekee yetu, wengine wote hawana. وقال سبحانه وتعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه, na kwa hakika hii ni njia yangu iliyonyoka ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuate vijia vikakutoweni katika njia ya Allah. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, Allah amekusieni hayo ili mwiwachane. Wayaqulu ta'ala innal ladhina farraqu dinahum, hakika ambao waligawanya dini yao, wakanu shi'a, na wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay'in, wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wao hutaulizwa, yani wewe huna dhima. Inma amruhum ila Allah, hakika hapana vingine jambo lao lipo kwa Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, kisha watapewa habari ambayo wao waliyafanya. Wal ayatu kathira, na aya zipo nyingi ya alama tulizotaja 10. Hapa zipo ndoja nyingi, sio? Kuna ubudia, wala takunu minal mushrikin, sio? Kuna ijtimaa, wa'tasimu, kuna ittiba' sirat na mengineyo mengi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa ta'lamuna anna min al-qawa'id al-'azima, na mnajua nyinyi kwamba miongoni mwa kanuni tukufu na kubwa, allati hiya min jima'i din, kanuni ambayo ndo imekusanya dini, taalifa alqulub, kuunganisha nyoyo, wa alafa baina qulubihim, kuunganisha nyoyo. Laysa taalif ish alajsadi warruus, sio kuunganisha viwiliwili na vichwa. Sisi tupo wengi na tuona nyoyo, kuunganisha nyoyo, annakuna ala aqidatin wahida, لأن القلوب محل الاعتقاد، ليس كذلك؟ Tuna itikadi yote sana. Sisi tuna mifano, tunaambiwa kwamba watu wa Algeria walipokwenda kwa Sheikh Albani, sisi tunataka tuchukue nchi pale na hivi tuingie kwenye uchaguzi. Akawauliza kwanza, nyote mnaamini Allah yuko wapi? Yani sisi tunataka uchaguzi, tunaambia Allah yuko wapi? Inaingiliana na mambo. Sisi tunataka tuingie kwenye uchaguzi tuchukue dola ya Kiislamu isimame. Sheikh Albani anauliza, hivi nyote mnaamini Allah yuko wapi? Umeelewa mambo tofauti hayo? Lakini huyu ni mwana wa chuoni anakusudia kwamba safu yenu nyote itikadi yenu ni moja. Umeelewa? Sasa hapa tunagombania labda nchi, masufi, mashia, maibadhi, makadha makadha. Haya, tumepata nchi, rais msufi, kadhi mkuu muibadhi, imamu mkuu wa mji ni mtu wa sunna, mambo yataenda. Kadhi anahukumu kiibadhi, rais aenda kishia, mambo yataenda. Sote tuwe wamoja. Nafikiri mmenifahamu. Wajtimaa alkalima, na miongoni mwa misingi na kusanya dini ni kuwa na neno moja, wa salaha dhati albayn, na kuekana sawa yale yaliyo baina yetu, vinyongo vitu. Wadhakara baadhi alayat, na mtaja baadhi ya aya, thumma qala wa amthalu dhalika, na mfano wa hayo, minan nususi allati ta'muru bil jamaa wal ikhtilaf, na nususi ambazo zinaamrisha umoja na kuungana, watanha anil furqati wal ikhtilaf, na inazokataza furqa na ikhtilaf. Wa ahlu hadha al asli, na wenye msingi huu, hum ahlul jamaa, ahlus sunna wal jamaa, kama anna al kharijina anhum ahlul furqa, kama wale waliotoka ni watu wa furqa. Maneno haya wanasema nani? Wanawachuoni. Kwa itakuwa ni aibu kuwakuta masalafi wao kwa wao wamekatana au wamekeana vitu rohoni. Aibu hii, na nifahamu, yani aibu kuwakuta masalafi wao kwa wao wanakatana. Je, Tutie question mark kwenye usalafi wao, eh? Sababu hawa ni wanawachuoni wetu na sisi tutachukua kutoka wanawachuoni wetu yale maelekezo yao kutoka kwenye Qur'ani na Sunna. Alafu wana sunna wakatana, hawa hawajaifahamu sunna na hawajaufahamu salafi wa sawa.